Hello guys, how are you? How are you doing? Yeah. Hope uko salama, mambo saidi yako iko salama, lakini huku mambo kwetu huku kwa Senior Dave saa zingine inatukosesha amani, but mimi najua ya kwamba with the time Mungu atarudisha amani na Mungu atarejesha kila kitu kilicholiwa na mganga. Mungu ataenda kurejeshea Senior Dave uzima wake na familia yake. Hata mganga Mavingumu akuje hadi kwa studio ya Senior Dave kutoka Zanzibar, aingie kwa studio ya Senior Dave, inamaanisha ya kwamba Senior Dave amemshinda kwa nguvu. Yes, Senior Dave amemshinda kwa nguvu. Maana kutoka Zanzibar kukuja tu because of Senior Dave na in fact kwa studio yake anakuja kufanyia uganga kwa studio ya mtu wa Mungu, inamaanisha already tumeshinda vita. Yes, already Senior Dave ameshinda. Yaani anawakosesha usingizi. Kama ni Bravo anafidisika, hana amani. Saa hii anakimbilia kwa waganga wamsaidie. Saa hii anakimbilia kwa waganga aangamize watu wa Senior Dave, lakini Mungu ako nao. Alitaka kuangamiza Charles. Charles Mungu akamtorosha. Saa hii ndo huyu stili ako kwa uganga anataka kuangamiza DCI Fred tena. Anashangaa alipona kiaje, anataka kuangamiza Charles. Ae, familia yake imkatae, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yote inafanyikia kwa kamera. Maana ni kwa sababu Mungu anatupenda, anataka kutuonyesha yale shetani anapanga, na anapanga hivyo ama anatuonyesha hivyo ili nasi ama Senior Dave ajiandae vile atapambana na ushetani. Yaani in short, huyu shetani anarahisisha njia ili watu wake ama ili mtu wake ama mtoto wake kama Senior Dave ajue vile atajipanga kwa vita sawasawa, ajue vile anaenda kupigana na huyu Mavingumu. So it's just glory of God kuwa hii mambo inafanyika kwa kamera. Tunajua siri zao zote, wakifanya huko mambo yao wanatuweka kwa kamera. Ni nguvu za Mungu watu wangu. Si rahisi mganga kutumie video. Mganga ni yule kukumaliza na hata usijue alifanyaje. Lakini ona hapa wanatuwekea kwa kamera vitu zote. Meaning already tumeshinda. Meaning already Senior Dave ameshinda. Yote alikuwa anapanga, alipanga Senior Dave akufe. Lakini Senior Dave Mungu alimuokoa. Hata kama Anita alivunjika mguu, but with the time, hiyo ni mapito. Anita atapona. Hiyo gari ambayo imeharibika, zingine zinakuja zile ma V8. Senior Dave, don't worry. Ma V8 ziko barabarani. Hmm? Labda Mungu aliona hii gari umeipenda sana. Unajua Mungu anachukuanga kile kitu ambacho unapendaka sana. Hmm? Na akaona Senior Dave wangu anapenda kaka kadudu kake, haka kagari kake. Anakapenda. Wacha nifanye hivi ndio V8 ingie. Yes, wacha nifanye hivi ndio V8 ingie yenye si ya deni, yenye si ya mikopo. Yes. So Senior Dave, you have to thank God. Thank God. Tumeshinda waganga. Nguvu zako zimeshinda waganga. Tulikuwa tunatamani sana kuona mganga Mavingumu ni nani. Mwenyewe ametoka Zanzibar, amejileta. Tumemuona. Saa hii vile sura yake imeonekana hivi, tutakuwa tunachukua hiyo video, tunaambia Mungu, huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu, Mungu, huyu mtu shughulika na yeye, na tutaibuka washindi. Saa hii Pastor Joshua alisema hawa watu saa hii wameisha, Bravo ameisha. Mwanzo mwanzo Bravo alikuwa anatutishia ati the nini what the unseen man. Saa hii ako seen, meaning power zao zinaenda zikiisha, power zao zinaenda zikiisha. We are going to become winners. Oh. Don't worry, Senior Dave. Hey, what God is going to do for you, utakuwa unakaa chini unajiuliza, is it true ama ninaona zangu? Hii ni miujiza ama mtu ameiba vitu ameniletea? Yaani utakuwa unashangaa, maana vitu ambavyo Mungu anaenda kubariki nazo, vile vyote ambavyo vimechukuliwa na Mavingumu, vile vyote ambavyo vimeharibiwa na Mavingumu, ai, Mungu anaenda kuleta kubwa Zaidi ya zile ambazo ulikuwa nazo na zenye thamana kubwa sana. Shukuru Mungu uko hai, maana ilikuwa ukufe na ajali na familia yako yote, lakini shukuru God. Oh, Senior Dave, thank God for everything, because there is in anything that is done or anything in or any situation that you undergo, God has a reason for it. God has a reason for that car or for that car, iharibike. God had a reason. Don't joke with God. So tunajua ya kwamba Mungu atakupa vikubwa. V8 inaingia kesho hii, don't worry. Hii ni mapito tu. Ukitaka kufanikiwa itabidi upitie magumu ndio ufanikiwe upate yale mepesi ya kufurahisha. So mimi najua Mungu atakupa nguvu. Hata wakiroga watu tu wasichange pesa, Mungu atapitia kwa njia ingine. Watu watatoa pesa kwa njia ingine yenye hata hutaelewa. Watakuwa wanashangaa, watakuwa wanatuonea tu kwa video kule Zanzibar. Bravo atakuwa anashangaa wamefikaje na tuliroga watu wasitoe pesa. Watakuwa wanajiuliza sana. Vile wanashangaa vile DCI Fredrick ako sawa, ndivyo vile watakuwa wanashangaa wamefikaje Zanzibar. So Senior Dave, be strong. In fact, they are making you to be stronger than ever before. Wewe kazi yako ni kumwomba Mungu akikupa mwongozo. Muomba Mungu, visit Pastor Joshua kila mara. Na hawa wafanyikazi wako DCI Fred nani na DCI Fred Charles, waambie mkimbilie Mungu. Yes, kila saa wakuwe kwa magoti. Hakuna kitu itawafanyikia, sisi tunajua hivyo. Ukipata mganga Mavi Ngumu ameingia kwa studio, ujue umemshinda. Umemshinda. Imagine Senior Dave Bravo anamuita Kadwarf na ametoa Mavi Ngumu Zanzibar. Mganga wa waganga mwenye anasema amedina watu wakubwa. Senior ni katu kadogo. Imagine Senior amemtoa Zanzibar. It's not a joke. Senior Dave is a man of God. Is the anointed one. Mwenye anatoa Zanzibar penye anakaa kwa madhabahu yake ya miungu penye amekaa, inamleta hadi kwa studio. Hana amani. Hao watu hawana kitu. Nguvu zinaisha. Nguvu zinaisha. Unajua waganga wengi hawatakangi kuonyeshanga uganga wao kwa kamera, lakini imagine ameweka uganga wake kwa kamera. Everything is exposed. Kama ni mapastors wanaenda kukemea hizo vitu, kama nini wanaenda kuombea hizo vitu, zinashindwa, zinaishwa na nguvu. Hiyo sura yake pia, hiyo mavazi yake itashindwa na nguvu za Mungu. Mungu apewe sifa, kwa sababu sio rahisi. Si rahisi mganga akufunulie kile ambacho anaenda kufanya. Ni Mungu. Si rahisi. Guys, let us just keep on praying to this family of Senior Dave. Yes. Hata mafans pia nyinyi mjiombee, maana sisi wote tuko katika huu mtego. Wanashika anga, pesa isitoke. Labda kuna watu, mimi niliona mafans wengine kitambo walikuwa wanatumaga pesa. Mtu anatoa hata 50K, anaongeza 30K. But siku hizi tumebaki na 5,000, tumebaki na 2,000, 80 bob, 100, 50, kwa sababu hawa wachawi wamefanya uganga yao pesa isitoke. Hata wale watu ambao walikuwa wanasaidia wasisaidie tena. Wale marafiki ambao tuko nao tukosane. Hao ndio kazi ambao wanafanya kwa saa hizi. But for us, kwa sababu tunamjua Mungu, kwa sababu Senior Dave anamjua Mungu, it's only prayers na tutakuwa washindi. Because I know at the end of the tunnel kuna mwangaza. Mimi na imani ya kwamba Senior Dave karibuni hivi kesho mtaona huyo Mavi Ngumu. Kama hataokoka basi atakufa. Na he has only two options, either kuokoka ama kufe. Mimi najua God is there for us. Guys, bye bye. Remember to subscribe.